Kabiru maana yake pesa ya utukufu ya mtu mweusi.
Pesa ya utukufu ya mtu.
The sovereign currency of the black man. Pesa ya utukufu ya mtu mweusi. Kumaanisha pesa ya kawaida haina utukufu yake.
Na utukufu ya mzungu.
Pesa ya kawaida iko na utukufu ya mzungu.
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.
So sisi Oloo ametufafanulia tutatumia jinsi gani kujenga ustaarabu ya mtu mweusi. So Kabiru ni pesa ya utukufu ya mtu mweusi. Kwa kizungu, Kabiru is a sovereign currency. Sovereign currency kumaanisha ni kiasi ya pesa yenye italinganishwa na utukufu ya binadamu. Kumaanisha utukufu ya binadamu ni nini? Utukufu ya binadamu ni nini? Ama uhuru ya Mwafrika ni nini? Uhuru yako, utukufu yako, kwa kizungu tunaweza introduce neno litaitwa value. The value of somebody, dhamana ya kitu, dhamana ya mtu, value ya kitu. Sasa for example, nikichukua sahihi Risheda nimweke hapa, nianze kuambia Risheda, Risheda, nataka nijue value yako, ndio nikuje nikupe ile Kabiru itakusaidia. Juu Kabiru kama huna value haikusaidii. Kabiru inakusaidia kama uko na hii kitu inaitwa value. Sababu system yenye Kabiru inafanya kazi ni kuprove Waafrika walikuwa na value kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. So ni hiyo value yao ndio inawapeshia, inawapea pesa. Sio kwenda kutafuta hiyo value yenye wako nayo tayari. So ndio maana kama nitajua value ya Risheda ni 1 million Kenya shillings, hiyo ni equivalent. Sasa Kabiru ita translate hii 1 million na ikupei juu hii ni value. Na hii value sisi hatujaisema ati ni pesa uko nayo kwa mfuko. Si kuna shamba mahali? Si kuna shamba mahali? Si uko na hii shop yako hapa? Si uko na vitu kwa nyumba? Ukipiga hesabu za vitu yenye uko tu nayo saa hii yenye uende kutafuta saa hii, saa hii yenye ziko kwa jina yako ama jina ya familia yako ama jina ya mtu mwenye una correlate na wewe. For example, title deed ya uncle yako ama title deed ya baba yako ama title deed ya brother yako ama hizo vitu kama hizo si unajua ziko. So hizo zinaitwa values. Aya, wewe uko na knowledge fulani labda ya suluhu, kufunza watu suluhu ama kufanya kitu fulani, hiyo knowledge inaitwa value. Labda uko na skill ya kuchoma samaki ama ya kuuza kwa kibanda, hiyo ni value. So value inaweza kuwa interpreted in terms of skills, in terms of knowledge, in terms of assets, in terms of pesa hiyo kawaida, hiyo pesa ya wagunda, in terms of belongings, zile vitu ambazo uko nayo. So hizo zote ziko in terms of value. Sasa kompyuta yetu ama system yetu ambayo itakuwa ina deal na Kabiru itakuwa inajua kusoma hizo value, kuziprove na kuziverify, alafu ijue kuwa kwa hii value yenye huyu ametuonyesha hapa tutaweza kumpea Kabiru moja, one Kabiru. Hii ndio mtu anaanza nayo. So
Ondeto ngima, ondeto ngima, ondeto ngima.